Linalozuia moyo wangu usipokee nguvu takatifu ya Mungu, hilo giza liondoke. Sema ondoka hapa, acha maisha yangu, acha baraka zangu, wewe ondoka hapa wewe. Nataka Roho Mtakatifu leo aje kwangu. Sema Roho Mtakatifu njoo kwangu, njoo, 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 njoo. Kuna macho yako, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. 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 Ujazo unene kwa lugha. Ujazo unene kwa lugha. Pokea ujazo. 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 Upate ushindi, upate mpenyo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Pokea ujazo. Wa Roho Mtakatifu, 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 wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo. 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 Furika, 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 furika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nakuruhusu Baba. Pokea ujazo wa Roho. Ya. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. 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 Ya. Ni ahadi ya Baba, ni ahadi ya Mama, ni ahadi ya Baba. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Furika! Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Maisha yako yabadilike. Ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Ya, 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 ya Roho. Chukua Roho Mtakatifu. Atawale maisha yako. Chukua Roho Mtakatifu. Karibisha Roho Mtakatifu. Karibisha. Akujaze, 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 akujaze. Ya, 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 ya. Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Giza liondoke. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Giza liondoke. Pokea Roho Mtakatifu.
Ja, ja, ja. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Ja, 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 ja. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ja, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Badilishwe, maisha yabadilishwe. Ja, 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 ja. Roho, ja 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 roho. Furika, furika kwa jina la Yesu. Pokea ahadi ya Baba, ni haki yako. Ja, baraka zitajaa, uhuru utajaa, furaha itajaa, ushindi utajaa, kibali kitajaa. Ja roho, neema na uwezo iwe juu yako. Ja roho, ja, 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 ja roho. Mwanangu ja roho, mwanangu ja roho, mwanangu ja roho. Baraka ni nyingi kwa roho, neema na uweza itaambatana nawe siku zote za maisha yako. Ja roho, ja roho, ja roho, ja roho, ja roho, ja roho, ja. Iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Pokea, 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 pokea. Nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ifungue yote yaliyofungwa. Pokea, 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 pokea. Pokea Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Uweza utokao juu, uweza, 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 uweza. Pokea, pokea, pokea ya Roho Mtakatifu ije ndani ya mwili wako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu tangu utosi mpaka nyayo za miguu. Pokea, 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 pokea uweza, pokea uweza wa Roho Mtakatifu, pokea.
Wewe ndio msaada wangu, nimekuja kwako ili nisiaibike, nimekuja kwako ili nisiangamie.
Umfunike na kuukalia. Pokea ujazo, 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 pokea, pokea ujazo.
Ninakutegemea wewe Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuhitaji Bwana, ututakase Bwana, ukatembee pamoja nasi.
Jaze, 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 jaze. Wana praise wote, sogea hapo, shuka hapo. Uweza wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni ahadi ya Yesu Kristo na ni haki yako upate neema, upate kibali, upate ustawi. Roho Mtakatifu akujaze mama, akujaze mama, akupe wepesi, akupe mpenyo, akupe uhuru. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Pokea, pokea nguvu ya Mungu. Mungu akujaze kwa jina la Yesu. Pokea, pokea jaa juu yako, ndani yako, nje yako, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni faraja, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni uweza. Yesu Kristo ameahidi aje ndani yako leo. Pokea ahadi ya Yesu, pokea ahadi ya Yesu, pokea ahadi ya Yesu.
Pokea ahadi ya Yesu. Ya Roho, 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 ya Roho. Ja nguvu za ya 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 ya. Furika kwa jina la Yesu. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki. Furika. Ni ahadi ya Yesu. Yesu Kristo akujaze nguvu zake. Pokea nguvu zake. Pokea, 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 pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Ya Roho, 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 ya Roho. Ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako. Pokea baraka za Roho Mtakatifu. Pokea baraka, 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 baraka za Roho Mtakatifu, baraka za Roho Mtakatifu, baraka za Roho Mtakatifu, yasishindikane mambo. Baraka, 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 baraka ya Roho Mtakatifu. Pokea! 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 Uweza, uweza. Endelea kuomba uweza wa Mungu uko juu yako mami. Uweza wa Mungu, uweza wa Mungu. Uweza. Pokea, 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 pokea. Uweza, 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 uweza. Uweza. Kae ndani yako. Ukukalie, ukufunike. Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu. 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 Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Oh, uweza, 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 uweza. Pokea, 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 pokea. Uweza, uweza Roho Mtakatifu. Uweza maishani mwako. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Nguvu ya Roho Mtakatifu ingie. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza. Uweza, pokea uweza, pokea uweza, uweza, uweza. Roho Mtakatifu, wajaze watoto wako, wajaze watoto wako, wabariki watoto wako, wajaze watoto wako, wajaze, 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 wajaze. Pokea uweza, uweza, Roho Mtakatifu, uweza, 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 uweza.
Nguvu. Uweza, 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 uweza. Pokea! Uweza, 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 uweza.
Ahadi ya Roho Mtakatifu ni ahadi ya watu wote, inatupa uhuru wa kuishi maisha yetu vizuri katikati ya watu wabaya, katikati ya upinzani. Sisi tutastawi tukiwa na nguvu za Mungu. Hatutakuwa kama kanisa la Efeso. Naomba mashemasi watu wa ziada wajitokeze. Mashemasi, naomba tusogee kwenye space kule. Pole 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 pole, mwangalieni ndugu zangu. Mke wa mtu huyo mtaleta kesi. Kuna shemasi. Shemasi wa maisha, kwa mashemasi huyu. Wewe ni mwanamke uliyebarikiwa, ila hujaishi baraka ambazo Mungu ameziunga na wewe. Ndio maana nimekuita. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakufunika ili kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako mami. Roho Mtakatifu atabadilisha kila kitu. Shemasi, touch in the name of Jesus. Baraka za Mungu zilizoungwa na maisha yako kwenye familia yako zianze kuwa dhahiri, kudhihirisha thamani yako. Wale walioichezea wamefeli. John ataka kwenye keyboard. Jesus.
I need his power. You need power. Na kwa ndoto zako za huduma kubwa unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mchukue sana. Use it according to your will. Ana watoto. Ana watoto vai. Shemasi, nisaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu anaita watu.
Kuna mtu kwenye ibada hii? Karibu. Ana usumbufu kwenye koo, ndio nilikuwa namtafuta koo. Kama huyo mtu yupo namtafuta yeye, mwambieni namtafuta. Kama anajua ni yeye, ajue namtafuta. Koo. Wewe mbona kutafuta huko hapa? Koo eh? Koo. Kuna wengine hapa kuna kitu hapa kinatembea. Koo. Wengine kama kuna kitu kinakwaruza, kereketa nini? Koo. Koo. Come out. Come out. Let there be come out in Jesus' name. Koo. Come out. Sikio la kulia, sikio la kulia. Kwa ndani kwenye sikio la kulia kuna maumivu kwa ndani, sikio la kulia. Kama ni wewe na kutafuta sikio la kulia ndani ndani kabisa, mpaka pengine unawaza unafikiri wanaita ngoma imetoboka, sijui unawaza. Sikio la kulia nalitafuta. Kama upo ungalaini, sikio la kulia ndani. Kwa hiyo umeniona mimi ndio narekebisha koo hapa. Haujarekebisha koo tangu ibada imeanza, nimekuita ndio unarekebisha. Una aibu. Rekebisha.
Haji Lunzewe, Haji. Umenisikia Haji? Haji uko Lunzewe. Aya, fungua tumbo hilo. Fungua tumbo. Fungua. Kuna nini Lunzewe? Yuko nani Lunzewe? Eh? Nani yuko huko? Eh? Nani yuko huko? Mtaje nani? Eh? Nani? Aje akusujudie. Eh? Una adabu wewe pepo. Fungua tumbo hili. Acha mambo yako. Fungua. Mpaka utarudi hapa. Utarudi. Kuna baba mmoja watoto wake wa kike, yeye ndo anawachezea, yani baba mzazi anawafunga na anawaambia hawawezi kuzaa. Sasa anawaambia mpaka wamlipe hela. Watoto nao wameolewa. Sasa unajua Waafrika na watoto, kwa hiyo ndoa kule zinasumbua. Baba anapiga simu, hamtazaa hadi mniletee hela. Sasa unajua anataka shilingi ngapi kwa watoto wake? Anataka kama 300,000. Kwa hiyo anawaambia waume zao, hili tatizo baba yupo nyuma, anataka 300,000. Wanaume wanatoa 300,000, nendeni mkamwombe radhi. Wanaenda wanamuomba radhi baba yao, wanamlipa 300,000. Wakiondoka anawapigia simu, mmeondoka vibaya, hamtazaa, mkirudi hapa mrudi na 200,000. Hii dunia nzito. Wakishika mimba zinatoka, anawaambia mimi huyo. Kwa hiyo wanaume wanasema jamani, nendeni tena na 200,000. Wanaenda wanaomba radhi, wakiondoka anasema niliwasikia mlikuwa mna mawazo mabaya mno, mtalipa laki. Ukiwa na baba wa hivyo unafanyaje? Alafu tufanye umeenda kwa mchungaji unataka aombe, utaomba nini? Eh? Baba yako ujue huyo. Eh? Simama wewe. Eh. Utaomba nini? Akifa tutakosa baba. Eh? Bora mkose. Mna maamuzi mazito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mtu mwenye sikio la kulia ndani Bwana kunisikia naona. Mke wako ajabu yupo. Unajua kwamba mkeo anakupenda sana wewe, eh? Na anajali sana kuhusu wewe. Yaani wewe unaweza ukapata matatizo ukalala, mke wako anakuwa anahangaika tu, anadalauka tu, anakuwazia. Unajua jambo hilo? Umepata bahati. Pata bahati mwana wa Mungu. Kuwa na mwanamke wa hivyo nao bahati. Wengine tuna wanawake nunda. Ugua kimpango wako, pona kimpango wako. Una bahati mwana wa Mungu. Hey! Runzewe kuna nani? Hem, simama mwaya wa Runzewe. Runzewe kuna nani?
Yuko bibi. Wewe ni mjukuu wangapi? Mko wengi, ila wewe wangapi? Hapo mbona yule bibi yako kama anakudai? Jina lako unaitwa nani? Umewahi kuishi na wewe bibi? Eh? Umewahi kuishi naye?
Mama alipofariki ndio tulienda kuishi naye,
Mama alipofariki ndio ulienda kuishi naye.
ila baadaye mimi nikasema niishi na baba,
Ukaenda kwa babako.
nikaenda kwa baba.
Alisemaje bibi?
Bibi hakusema kitu chochote, ila baadaye nimekaa, umetokea ugomvi kwa baba na wao.
Ugomvi ni nini?
Hapo siwezi nikajua kwa sababu mimi sijawafuatilia, ila baba baadaye akaoa. Alipooa baba akasema nawachukua wadogo zako. Alivyowachukua baba akiondoka kwenda kutafuta wakina bibi na kina mama mdogo, akina anko, wanawaita wale watoto, wanaanza kuwazungumza, wanaambia huyu mama yenu ni mtu mbaya, tokeni hapa. Wanawachukua tena watoto. Baadaye nikaja mimi nikawa nikiongea nao, wanagonga, wanasema wewe siku hizi umejifanya umekuwa unamjua tu baba yako, hujui bibi yako.
Ndio sasa wanakuambia utarudi.
Baadaye nimekuja huku sasa, nimekaa, ukatokea msiba wa anko, baba akwenda msibani, ila akawaruhusu wadogo zangu wakaenda msibani. Walivyoenda wamerudi, baadaye dada yupo, tunatofautiana baba, ila mama yetu alikuwa mmoja. Akanipigia simu akaniambia, hilo tumbo lako linakaa linakuuma, wewe nadhani umerogwa. Nikamwambia mimi sijui, wewe unajua tuliongea nini na mama? Mama si alifariki ukiwa haupo. Nikamwambia mimi sijui, wewe ndio dada yangu, natakiwa uniambie. Akaniambia natakiwa uende kwa bibi ukawaombe msamaha. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kuomba msamaha kwa sababu sijawakosea. Ana hasira, ananiambia kwa hiyo unataka kushindana na wakubwa? Nikamwambia wao ni wakubwa kwangu, lakini mimi siwezi kwenda kuomba msamaha kwa sababu sijui kosa langu, hata kama nimewakosea, kwa nini hawakuniambia na wala hawajawahi kuniambia, na wakati naendaga hata huko kuwasalimia. Akaniambia inabidi tu uende ukawaombe msamaha, wewe fanya juu chini uende. Nikamwambia mimi kwa hilo utanisamehe, siwezi kwenda kuomba msamaha, na hizo laana wanazozitoa ziwarudie wao. Dada akakata simu, hatujawahi kuongea tena, sasa hivi tunakata mwezi.
Tena kakata nini? Kosa lako ulihama. Nikwambie kosa lako. Umesikia?
Ndio.
Kosa lako ulihama kutoka kwa bibi yako ukaenda kwa baba yako. Hilo ndio kosa lako. Utaona hata maelezo yao yote wanayajenga kutoka pale ulipokataa sisi ukaenda kwa baba yako. Umeona baba yako mtu wa maana sana kuliko sisi. Bibi yako yuko Runzewe. Hivi kweli mtu anaondoka kwa bibi kwenda kwa baba yake anafanya kosa? Inabidi arudi akatubu. Si nilikuwa nawaambia hii dunia jamani sio nzuri. Watu wanaonea wenzao sana. Yaani mimi nimeondoka kwa bibi, nimeenda kwa baba yangu. Hiyo ndiyo hatia inanifanya mimi maisha yangu yote wewe uyashikilie. Ni sawa? Dada yako anajua, walimwambia kwamba wewe uliondoka bila kuaga, wewe unabidi wewe urudi utubu. Bibi, natubu dhambi zangu zote za kuondoka bila kuaga. Unisamehe mimi mkosefu. Wanakuonea wewe, una hatima nzuri. Kwa hiyo wanatafuta sababu kukufanyia usanii, wanataka kukufanyia manipulation kwa kitu hicho tu kidogo kidogo, wanataka kukishika, ila wanataka kukuharibia hatima kubwa ulionayo. Waovu wale, shauri yao.
Hamna kwenda. Umeolewa? Mlaze ubavu. Alale ubavu. Mnaona jinsi watu washirikina wanavyoweza kutuharibia maisha, eh? Sio lazima ukosee. Saa ingine kibali chako ndio tatizo lako, kupendwa kwako ndio tatizo lako. Na ukiwa hujachukua hatua vizuri, wanaweza kukuua kabisa, ujue. Hawatanii. Mwachie dokta. Umekasirika? Eh? Umekasirika? Eh? Umekasirika? Kuna jirani yako hapa ana vibrate. Mnajuana. Kwa hiyo mwenzangu, usiwe na woga, mwamini Yesu, eh? Mtapata baraka. Baba na mwanae. Magumu. Kwa mfano hapa mnaenda hivi labda msibani, mnaona watu wote wamekaa kwenye viti, si ndio? Lakini pale msibani kuna watu wamekaa kwenye kiti ila hawajakaa na makalio, wamekaa na kichwa. Hatari hii dunia nakwambia. Ila ukiangalia unaona wote, ukiwa na macho ya rohoni unaona kuna mtu amekalia kichwa, unaambia wewe, huu ni msiba wa ndugu yetu, kaa sawa. Stori za dunia nzito hizi mzee. Wanaweza kuiba mguu, wanaweza kuiba mkono watu, wanaweza kuiba sura. Ulikuwa unakubaliwa, watu wanakupenda, wanakuheshimu, ghafla hata hujawakosea hawataki hata kukuona, hata ukipiga simu yako hawataki hata kupokea. Umewahi kuona kitu kama hicho? Mambo ya kiroho ni magumu. Hebu sema sentensi hii, tufanye mtihani. Nataka niwacheki kama mna miguu. Kama mna miguu yote mingapi? Nataka kukucheki. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Yoyote aliyeshikilia kiungo changu na kiungo hicho ni miguu yangu, mwambie wewe, rudisha hicho. Wewe rudisha hicho. Na kiungo hicho ni mikono yangu. Wewe rudisha hicho. Sema rudisha. Tena rudisha. Moja hiyo. Tunarudisha mguu. Huo mguu kweli ulikuwa umefungiwa kwenye chungu, sijui mtungi. Mtungi umevunjika. Mtungi umevunjika, mguu wanautembeza, hawajaurudisha. Tunataka urudi. Sema warudisha mguu. Warudisha mkono. Warudisha jicho. Sema rudisha. Mtanielewa tu.
Mtafanyaje? Mtanielewa. Kutakuwa kidogo na ugomvi ugomvi kwa sababu hivyo vitu wamevishikilia. Mtanielewa tu. Watakuwa wananiambia wewe mtoto acha. Kwa hiyo mlianza kugundua hapa kuna watu miguu sio miwili, au sio? Turudie tena. Rudisha mguu. Ukiwa na tatizo la mguu wa kiroho, hata tukikupa milioni 20 hamna kitu utafanya. Hamna. Yaani tukwambie nyumba hii milioni 20 hizi na duka hili la jumla na rejareja chukua, tunakupa miezi mitatu. Utakuwa maskini kuliko mtu ambaye anayekuwa na hela. Mtaona mambo jinsi yanavyoharibika. Roho Mtakatifu ananiambia nikiuliza tena wangapi mna miguu, mnaweza mkanyamaza. Mmeshapata wasiwasi. Vigumu kupata hela. Wameiba mguu halali, wameweka mguu bandia. Unang'ang'ania huu mguu, siuelewi huu mguu. Turudie, nataka kuwauliza tena, mna miguu miwili? Mna uhakika? Mna macho mawili? Mbona ndio zimepungua woga? Sema kwa jina la Yesu, wewe uliyeshikilia kiungo changu kwa mambo ya kiroho, unanikwamisha maisha yangu, rudisha kiungo, rudisha mguu, rudisha miguu, rudisha mikono, rudisha sura, rudisha macho yangu. Sema warudishe, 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 warudishe. Kuna watu wanafanikiwa kwa sura zao nzuri. Mtu anasema una sura nzuri, sura nzuri unapata baraka. Tumenyosha mguu haurudi. Mwanao anaitwa nani? Nani? Dori. Mguu upi? Wa kulia. Hem, tuone. Si mfupi, tunaurefusha wa kwako, ila hautazidi, tutauchepesha hivi. Unajua mguu ukiwa mrefu unatakiwa kusimama hivi. Unajua kanuni? Ukiwa mrefu inabidi usimame hivi, kwa sababu huwezi kusimama hivi, sio? Kwa hiyo unatafuta balance. Kwa hiyo Dorini anaitwa. Haya, tunamrefushia mguu. Wewe simama tu. Roho Mtakatifu, refusha ule mguu wa msichana. Nataka huo wa kulia usogee, na ule mtoto ataamka mguu uko nomo. Mungu ni anatisha kuliko ninavyoweza kuwaelezea. Simamia mguu wako. Kwenye ndoto uliona wanautembeza.
Bwana, wewe chukua. Maana mtungi walipohifadhi tumevunja. Tuna hasira. Hebu sema popote walipohifadhi jina langu, hicho chombo vunjika. Sema vunjika. Vunjika kwa jina la Yesu. Simamia. Unasikia maumivu? Wataanzaje kurudisha? Sio mguu wenyewe umeshapata tatizo, kila mtu hautaki. Si unaurudisha kwa mwenyewe. Bwana, chukua mguu wako. Shemasi upo? Kazi anafanya apate hela. Rudisha mguu. Watu ni wabaya. Anahifadhi mguu. Simamika, angalia miguu yako. Anaweza kuwa mnyago mmoja akauchukua analipia. Hapa bila kurudisha miguu hamuingi. Tutawaacha humu humu. Bila kurudisha miguu ya watu. Hamuinuki. Hamuoni aibu. Ndio maana unashangaa kwenye daladala mtu anakukanyaga anakuambia bwana samahani. Lakini tamka kukanyaga mguu una develop tatizo. Utakuwa unauma, unauma, unauma. Mwisho huwezi kutembea kabisa. Alinikanyaga mtu, unafikiri ni mguu. Jamani, ndugu zangu, Wakristo wenzangu, nimeona mmetulia. Kwani mnawa na uniambie, mpeni maiki aniambie. Mngependa aniambie msikie. Ngoja tukupe maiki uniambie ndugu yangu. Nipunguze moto kidogo. Sasa moto alioshusha. Nipunguze moto.
Punguza.
Kidogo ili uongee vizuri.
Ndio.
Moto na uona ndio, lakini alioshusha sio mimi.
Saidie tu.
Ngoja niongee naye.
Saidie.
Bwana, punguza moto, anataka kuongea kidogo. Kakubali. Umeona amepunguza? Aya, ongea.
Nilimfuata usiku.
Ulimfuata usiku lini?
Wiki hii.
Wiki hii. Kwa nini ulimfuata usiku?
Alikuwa anataka kurudi kule kazini kwake.
Alikuwa anataka kurudi kule kazini kwake Banana.
Ndio.
Ulipomfuata ikawaje?
Nilimuonesha picha kama vile yuko darasani.
Ulimwonyesha picha kama yuko darasani, ikawaje?
Kuna mwanafunzi mwenzie, kuna mwanafunzi akawa amesikia sauti kwamba acheni kelele.
Na akawa amesikia sauti inawaambia watu wa darasani waache kelele, ikawaje?
Yule mwanafunzi akamjibu,
Akamwambiaje?
akamwambia kwani utatufanya nini?
Kwani utatufanya nini? Ikawaje?
Akatokea mtu mkubwa,
Akatokea mtu mkubwa,
mwanaume,
mwanaume, mtu mkubwa akafanyaje?
alikuwa ameshikilia panga
Kashikilia panga, panga linawaka,
la kawaida, la kawaida.
Panga la Kikurya. Huyo lazima atakuwa Mkurya. Ikawaje?
Akawaambia tokeni nje, wakatoka. Sasa akasema natakiwa niwaadhibu,
Wote.
ndio, kwa sababu mlikuwa mnapiga kelele, ndio nimewaambia hamnisikii.
Adhabu aliwapa ni ipi?
Adhabu alikuwa na badala ya kutumia fimbo kuwachapa, akawa anatumia lile panga kuwakata viganja.
Badala ya kutumia fimbo kuwachapa, akatumia panga kuwakata viganja.
Anatumia
Kwa hiyo wakakatwa viganja.
yaani anachana tu kiasi hivi, anakata tu hivi ila kiganja hakiondoki.
Anakata viganja. Kwa hiyo mshirika wangu walikata kiganja, si alikuwa darasani.
Na yeye alikatwa.
Na yeye alikatwa kiganja cha mkono gani?
Wa kulia.
Anja. Mama Jose kashtuka. Umekipeleka wapi?
Amebaki nacho, lakini damu ilichanganyikana na wale wengine.
Amja?
Pale walipokuwa wanakata viganja,
Damu inachanganyika na wale wengine.
damu ilikuwa inamwagika, kwa hiyo ikawa imechanganyikana na ya wengine,
Baada ya
akawa ameamka,
hapo
mkono ukawa unauma.
mkono ulikuwa unauma ule walioukata.
Lakini ila kesi pale kwa sitozidi kuacha.
Mama Ah, pepo. Nilikusahau, unajua nina mambo mengi. Umesema kiganja umepeleka wapi?
Amebaki nacho lakini ana alama.
Na
Amebaki nacho lakini kina alama tayari,
amebaki nacho lakini
kina kovu.
kina kovu.
Na hilo kovu halitafutika.
Hilo kovu halitafutika. Ni la kiroho lile.
Na hiyo alama ya kutapanya, sio kukusanya.
Mama Agnes kufunguliwa. Na
Mmeweka alama ili asikusanye, atapanye.
mmeelewa? Ili asikusanye, sio? Atapanye. Si nimewaambia matatizo ya mikono na miguu huwezi kukusanya hela. Si mmesikia nimewaambia hata ukipewa yani wewe tukikupa BOT kaa pale. Mwaka huu unaomba nauli. Kwa sababu ni mambo ya kiroho. Mlisikia hiyo eh? Kwenye mguu unahisi kama nini? Kama kuna kitu kimefungwa kama kamba, uendi mbele. Kama kuna kamba, ngoja tukuangalizie aliyekufunga. Bwana pepo huyo, alama hiyo ni ya kiroho, lakini hiyo alama akija mtu wa rohoni kama design yangu tunaifuta. Uongo kweli? Uongo kweli? Umekaa kimya. Yaani design ya pasta kama mimi sina mipaka. Umeshaelewa ninachomaanisha? Futa. Wewe rudisha miguu ya watu. Hapa na wewe hiyo cheni mguuni. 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 Na kata cheni na ikata na iliyozunguka mguu. Kata. Natembea unahisi kama mguu umefungwa. Kwa wengi jamani, mimi niliuliza mna miguu yote miwili ipo sawa, mkajibuje? Kwa hiyo anacheka, ngoja niende huku wangu. Hapa hata utoe hela. Wakirudisha miguu anapata. Sogea. Mbona una mawazo kama una matatizo ya miguu? Eh? Yupi? Mumewe amepata ajali ya nini?
Unataka kupigana?
Ameulizwa.
Nakuuliza, unataka kupigana?
Ametumwa, anauliza.
Katumwa na wewe.
Ametumwa nani? Sijamtuma.
Wewe mbona umeongea bila kutumwa?
Sijamtuma.
Wewe mbona umeongea bila kutumwa?
Sijamtuma, nimesema sijamtuma.
Acha kukataa. Wewe mbona umeongea bila kutumwa?
Umenilazimisha.
Eh? Umefanya?
Umenilazimisha.
Na yule naye tumemlazimisha. Ningekuwa mdogo mdogo ungenikamata.
Ningekufinyanga.
Ungenifinyanga. Bahati mbaya sasa huwezi. Nakuona una hasira unaniangalia. Yaani nikikukamata wewe nitakuja nikubamize. Nguvu nilionayo mimi kuzimu nzima hamna. Naweza nikaja huko nikawatia makofi eti mwenyekiti wenu. Mimi na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ninyi hamna. Umekubali? Nafuta alama. Nafuta. Mkono wangu umekuja. Ni mrefu mpaka kwenye alama. Nafuta. 1, 2, 3. Hiyo. Hiyo ni power. Umekubali? Parefu hapa. Kwa hivyo mguu tunarekebisha. Tulikuwa tunamnyoosha mwanao. Umesikia mguu unanyoka na mkono ukaenda hivi. Ndio nilivyosema, si ndio? Tumemaliza. Utaona mwanao anatembea tu kawaida. Mguu haipo. Hebu wezi wa miguu, kwa jina la Yesu, achieni miguu ya watu wa Mungu. Iachie haraka. Wewe achie wewe. Wewe achie wewe. Kamba ambazo zimefunga miguu yangu isiende mbele, leo katika, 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 katika. Hii miguu akitembea inavuta nyuma, mwingine akitembea anasikia kama kuna cheni kwenye miguu. Upinzani wa shetani ni mbaya. Mkono. Haya, rudisha mkono. Rudisha. Ndugu zangu, hebu sasa Baba, kila la heri. Sitaki kuuliza kitu kingine hapa, nitakaa. Tunatakiwa kuondoka nyumbani. Tunahitimisha na Pentekoste. Jamani, haleluya. Vidole viko sawa? We zabibu. Vidole. Yaani kucha naongelea. Njoo. Nimekufuata. Na unawaka kama taa. Kulikoni? Kulikoni? Malaika watanisaidia kukagua hizo kucha na kurekebisha. Ndio.
Nimekwambiaje? Unakumbuka? Nimekwambia nimekufuata. Sio? Umekumbuka? Hapo nimekwambiaje? Unawaka kama taa. Sio? Yule babu uliyekataa kumpa mkono, maneno kama hayo aliongea. Ndio maana akataka kukupa, ukafanyaje? Akakataa. Lakini kwa sababu babu anamaanisha mambo ya kiroho, ndio maana hajatoka kwenye mawazo. Ngoja tumtafute, au mnasemaje? Eh? Atafutwe. Tupige msako. Eh? Mtakuja kuwa nyinyi Wakristo matata. Naomi umeitwa. Sogea mama. Ngoja tukuondolewe babu. Babu, usifate washirika wangu babu. Kwani ulitaka watu wote tuwe weusi? Dunia hii ingependezaje? Lazima tuchanganye, au mnasemaje? Warefu, wafupi, wanaowaka kama taa, wenzangu na mimi, sio? Ndio tukionana inapendeza. Wake up! Unapajua hapo babu huyu hapa. Vipi? Unajisikiaje? Eh? Sawa. Mzee wangu wa kanisa huyu. Babu, shida yako nini? Alikunyima mkono. Nini ilikuwa shida? Eh? Nini ndo shida? Mimi. Ongea basi kwa maneno. Mimi ndo shida. Kwa nini unasema hivyo? Eh? Unaitaka ile fursa nilompa? Eh? Mnakumbuka fursa nilompa? Eh? Hapa kanisani, mnaikumbuka? Kwa hiyo wanaitaka. Ameanza kung'aa kama taa. Anaendea fursa niliyompa. Babu hataki aendee fursa niliyo, na amenikumbusha kitu kizuri, nilisema nataka niwape matamko. Amen. Na kuagiza wewe leo, yoyote anayeshindana na wewe ataaibishwa. Kwa jina la Yesu Kristo na kuagiza wewe, kila baraka iliyoamuliwa na Mungu kuja kwako lazima itafika. Hakuna atakayekuzuia kwenye baraka inayokuhusu kuanzia leo. Unasemaje? Wewe nani? Unasema hakuna. Hiyo sauti ni ya uoga hiyo. Wewe ni muoga. Umeogopa. Eh? Umeogopa.
Wewe muoga, umeogopa.
Hakuna baraka.
Kumbe pepo nao wanaogopa. Babu, babu, ukichezea watoto wa watu
Nimempeleka mpaka nje.
eh?
Wewe, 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 wewe.
Anabidi aende nje ndio, kwa sababu huyu mrembo anafaa kutoka nje ya nchi. Au mnasemaje ndugu zangu? Hivi kwa mfano
Wewe, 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 wewe.
akishuka airport
Hapo tu ameenda mara moja airport amerudi.
na unasema
Haendi tena. Ameshapanda ndege ameenda amerudi. Unampeleka wapi?
nje, nataka awe mjasiriamali na kuagiza wewe uwe na afya njema na watoto wako. Yoyote anayecheza na watoto wako na hatima yao, Yesu atakutana naye. Baraka za watoto wako na wewe mwenyewe hazitocheleweshwa. Uende ukusanye kila baraka inayokuhusu, uitumie kila baraka inayokuhusu, uifurahie kila baraka inayokuhusu, ufurahie kila ushindi unaokuhusu, ufurahie kila kibali kinachokuhusu. Wewe umekubaliwa na Bwana. Ndugu zangu, nawaomba leo hii ibada tuiache, yaani tufanye imeisha. Mmenielewa? Tuiainishe ili tuondoke saa 10 tunaenda pale kwa Kimaro. Si mnapafahamu pale? Ndugu zangu, msiniangushe. Mje pale kwa Kimaro tufanye hitimisho tulivyoagizwa na jimbo. Sawa?